Magix Enga on the beat.
Siwezi bet ka form sio debets. Siwezi bet ka form sio debets. Siwezi place ka form sio debets. Iwezi
Ni siku nyingine ya Ijumaa, siku mwanana, ambapo tunakaribisha tena katika Arocho's Corner. Kumbuka mechi za ligi kuu kule Uingereza zinarejea. Awamu yake ya 30 ni awamu ambapo VAR inatumika kwa mara ya tatu misimu mitatu mfululizo. Na basi mimi wako Arocho nikiwa na mwenzangu hapa Jushman tutadadisi mechi ambazo zinakuja. Mechi ya kwanza, Manchester United yuko nyumbani Old Trafford dhidi ya Leeds. Wengi wanaona kwamba ni timu ambayo inatizamiwa sana kunawiri Manchester United msimu huu.
Arocho, Manchester United watacheza vizuri. Walicheza vizuri msimu uliopita. Nakumbuka mechi yao moja waliweza kuibwaga Leeds magoli 6-2. Mechi hii vile vile itakuwa na mabao mengi sana na Manchester United itatamba.
London Derby inakuja mapema siku hiyo. Chelsea anapiga dhidi ya Crystal Palace. Hawa wawili mababe jijini London. Mtizamo wako?
Arocho, Chelsea. Mimi kama mwekezaji ndaipea Chelsea.
Unasimama na Chelsea?
Nasimama na Chelsea.
Haya, Lorient na Monaco kule Ufaransa inatamatisha mechi ambazo tunaangazia siku ya Jumamosi. Kama nilivyosema, kuna hali ya hatihati Ufaransa. Mtizamo wako, waona kwamba Lille atatetea taji lake ama itakuwaje kule Ufaransa?
Hajanifurahisha katika mechi zake za kirafiki. Mechi hii ubashiri wangu kuwa ni kuwa itakuwa na magoli machache sana.
Naam, Jushman, hebu tumwangazie Norwich anapocheza dhidi ya Liverpool. Msimu uliopita Liverpool alisuasua. Tutarajie nini katika msimu huu?
Wachezaji wake wale walikuwa na jeraha kama yule wa nyuma Van Dijk amerejea.
Van Dijk.
Naye pia wamesajili wachezaji wengi ambao ni wazuri kucheza kambumbu. Arocho, Liverpool msimu huu itakuwa moto ya kuotea mbali. Naona wataifunga Norwich kwa zaidi ya bao 3.
Hebu tuangazie Jumapili, Jushman. Tottenham dhidi ya Man City. Ni mechi ambayo kwa mtizamo wangu naona ni mechi nzito na imekuja mapema sana katika msimu.
Itakuwa ni mechi nzito. Kumbuka timu hizi mbili ni timu ambazo zinaangaziwa sana katika kule Uingereza. Man City wakuanza vizuri. Kumbuka walibwagwa na Chelsea juzi. Na walibwagwa na Leicester kumradhi. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa Man City itabidi wajikakamue na wapa ushindi, lilhali itakuwa ushindi wa chini ya mabao 2.
Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia, tunaelekea Hispania. Barcelona anamkaribisha Real Sociedad. Bwana Barcelona kwa zaidi ya miaka 10 ndio mara ya kwanza anaingia ugani bila Lionel Messi.
Kweli, kweli kabisa. Messi ameihama Barcelona, imekuwa uchungu mno. Maanake amekaa pale tangu alipokuwa kijana mdogo. Arocho, mechi hii itakuwa mechi ambayo dunia mzima itakuwa inaangazia mechi hii kuona Barcelona watafanya vipi bila Lionel Messi. Lakini ilhali kocha wao alimsajili Memphis Depay. Depay ana uhodari sana wa kufunga mabao. Hata mechi zake za kirafiki Depay amefunga zaidi ya mabao 3 katika mechi kama 3 zilizopita za kirafiki. Mechi hii ubashiri wangu ni kuwa Barcelona watatamba na Depay atafunga bao.
Naam, Jushman anaangazia kwamba Barcelona watatamba katika mechi yao ya ufunguzi kule ligi kuu ya Hispania. Zidi kutizama, kumbuka kwamba kwa mara nyingine Mega Jackpot babu kubwa ya Odibets inarejea tena, na hii ni shilingi milioni 105. Ekeza shilingi 95 peke yake na uweze kuingia katika nafasi hiyo ya kuweza kuwa milionea. Manake Odibets tunakujali wewe.
Sio debets. Iwezi make, iwezi make, iwezi make. Iwezi make ka form sio debet. Siwezi bet ka form sio debets. Siwezi bet ka.